Wananyali wenzangu, leo tunapigwa vita na kuzuiliwa kujenga shule mpya ya upili ya Ziwa la Ng'ombe, kutengeneza uwanja wa Fria, kuchimba kisima katika shule hiyo pamoja na ujenzi wa ofisi ya Chief DO na ukumbi wa Kadzandani. Ofisi yangu ilikuwa imetenga shilingi milioni 41 kujenga shule ya sekondari ya Ziwa la Ng'ombe, afisi ya DO, Chief, ukumbi wa Kadzandani pamoja na uwanja wa shule ya msingi ya Fria. Siku mbili baada ya kazi kuanza rasmi hapo Fria, wanakandarasi wetu walifurushwa kihuni na maafisa wa kaunti ya Mombasa wakishirikiana na magenge ya mwanasiasa mmoja. Mwanasiasa ambaye amekuwa akiendesha vikundi vya magenge kaunti ya Mombasa na hata kutumiwa kufanya hivyo katika kaunti jirani. Mwanasiasa Karubandika ambaye kwa miaka na mikaka amekuwa akimezea mate kiti cha Nyali akitumia mabavu, fujo pamoja na magenge yake ya vijana wanaolishwa dawa za kulevya kuzua rabsha. Vita hivi vyote dhidi ya maendeleo ya Nyali vinatekelezwa kwa baraka za Gavana Ali Hassan Joho akitumia maafisa wake wa inspectorate kuwashika na kuwadhulumu wajenzi wa miradi hizo katika eneo bunge la Nyali. Haya yote yanafanyika chini ya uangalizi wa mratibu wa mkoa wa Pwani, kwa lugha ya Kimombo Coast Regional Commissioner, Bwana John Elungata. John Elungata amegeuka na kuwa kijana wa mkono wa Ali Hassan Joho na kusahau majukumu yake ya kulinda wapwani. Kazi yake sasa imekuwa ya kulinda familia ya Joho, kuendeleza dhulma huku wanyonge wakizidi kuteseka. Leo nataka kutoa ujumbe kwa asasi za usalama, hususan John Elungata. Iwapo hamtalinda Wananyali na watu wa Mombasa kwa jumla dhidi ya magenge haya yanayotumiwa kuwadhulumu watu wa Mombasa, basi muda wa sisi kujilinda umewadia. Tumekuwa kimya tukifuata sheria za nchi huku wao wakizivunja, lakini sasa hatutakubali tena. Tutajilinda na kujitetea. Hatutakubali tena wakazi wa Mombasa kupigwa, kudhulumiwa, kunyang'anywa mali zao, biashara zao na kuumizwa huku serikali ikifyata domo. Mimi kama mbunge wa Nyali, kichwa changu kitakuwa halali kwa uhuru wa wana Mombasa na sitokubali wala kunyamaza watu wakidhulumiwa. Njama ninazopangiwa nazijua. Fanyeni mtakalo, mimi siabudu mingu binadamu. Waziri wa usalama wa ndani, Inspekta Jenerali wa polisi, DPP na DCI, hili liwafikie, maana maisha ya watu wa Mombasa yamo hatarini kila kukicha bila ya usaidizi wowote. Kwa watu wa Mombasa, najua mnaumia sana, lakini inshallah haya yote yana mwisho na mwisho wake unakaribia. Msichoke, tutamaliza hii safari pamoja kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Nikifa kesho, Mungu awape ushindi.